Vijana wamejitokeza kutaka kuonyesha kuungana na serikali katika maadhimisho ya tamasha hili, na wao walisema wako tayari kujitolea kwa ajili ya kuhamasisha Wazanzibari kuthamini utamaduni wao, mila zao na desturi zao. Nasema lazima tuwaunge mkono, na kama serikali wakati mwingine, mkurugenzi, unajua tunakuwa tuna mikono mifupi lakini tunaona mbali. Wahisani na wadau mbalimbali na wao wamejitokeza kama unavyowaona kusema kwamba wanaungana na juhudi za serikali, lakini pia kuwaunga mkono vijana katika maadhimisho haya. Imani yangu ni kwamba jinsi gani alivyofanya. Kwa hiyo mimi nisiwe msema mengi. Kiufupi wewe utakuwa na mengi baadaye kwa jinsi mwanzo hadi mwisho ulivyouona. Nichukue fursa hii nimkaribishe kakaangu mmiliki wa hoteli ya Tiki Beach ambayo inapatikana Bwejuu aseme machache kwa dakika moja, na niseme kwamba yeye ndiye ambaye na mwenziwe wamewezesha toka saa 10 hadi 12 hii uwepo hapa.
So first of all, I made long time, long time before I was also professional sportler. I made a lot of sport, but I'm so proud of you. All of your team was perfect, and really, we have to support you.
Zaidi ya yote tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Anataka vijana wapewe nafasi, vijana wapewe uhuru kupitia Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Wote ni vijana wetu. Nimekuwa nazungumza na mgeni rasmi hapa, nami namuona bingwa, anasema wote naona sawa. Kwa hiyo matokeo majaji wanayo. Tunachukua muda huu kurahisisha mambo ili matokeo yakija tunaserebuka sote kwa pamoja. Bila kusema mengi, nimkaribishe kamishna wa utamaduni ili aseme machache na baadaye amkaribishe mgeni rasmi.
TamashaLaUtamaduni wa Mzanzibari la 27 oye! TamashaLaUtamaduni wa Mzanzibari la 27 oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi safi! Dr. Hussein Ali Mwinyi safi! Mgeni rasmi oye! Mgeni rasmi oye! Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo safi! Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, mrajisi Baraza la Sanaa, wadhamini wetu, waalikwa mbalimbali, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nachukua nafasi hii kumshukuru mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu, mwaliko ambao kapelekewa ghafla, lakini akasema kwa sababu ni shughuli za kiutamaduni, kwa sababu na yeye mwenyewe ni mwana utamaduni, lazima ashiriki. Kwa hivyo kwanza kabisa tunakushukuru mgeni rasmi na tunakupongeza sana, asante sana. Lakini nyingine, nawashukuru sana kupita kiasi wasanii wetu wa vikundi mbalimbali vya sarakasi. Kwa hakika kuja hapa leo mmeanza kulinogesha tamasha letu hili la utamaduni wa Zanzibar. Nimefurahi kupita kiasi, na naamini kama alivyosema katibu mtendaji, mashindano yatafanyika na tutawatafuta washindi wengine ili hatimaye tuwe na mshindi wa taifa wa Zanzibar. Lakini vile vile shukrani za pekee kwa wajasiriamali wetu, na tufahamu kwamba wajasiriamali walioko hapa wapo kwa ajili ya kuonesha na kuuza bidhaa zetu za kiutamaduni, kwa sababu hili ni tamasha la utamaduni wa Mzanzibari. Baada ya kusema hayo, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi, kwanza atoe nasaha zake, lakini baada ya nasaha tusikilize matokeo ili hatimaye apate nafasi ya kutoa zawadi. Mgeni rasmi, karibu.
Tamasha la 27 Utamaduni Zanzibar oye!
Kamishna, katibu mtendaji, waandishi wa habari na wote mliokuwepo hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza niwape pongezi watu wa sarakasi, mmefanya vizuri sana sana sana. Nimeenjoy kwa kweli. Mlipa kama pressure hivi kidogo wengine, lakini ilikuwa nzuri sana. Kwanza pia ningependa kuwashukuru wafadhili ambao wame encourage hii shughuli kuwepo. Thanks so much for those who sponsored this event. I mean, it's really important for the youth, to be able to keep themselves. It's very nice. Thank you so much. Just to encourage for the community to continue doing it. Yeah? Okay. Thank you so much. Okay. Kwanza niwaongereni sana wajasiriamali kwa kujikusanya na kuanzisha biashara zenu ambazo ni nzuri, na ni vizuri kuendeleza na kuuza bidhaa ambazo ni za utamaduni na asili yetu ya Zanzibar. Hii itaendeleza kuenzi utamaduni wetu na kurithisha kwa vijana. Serikali itaendelea kuchukua juhudi zaidi kwenye kuenzi utamaduni wetu. Kwenye tamasha hili tuichukue kuwa ni fursa kwa vijana wetu kuweza kujifunza na kutambua utamaduni wetu. Ndio maana tuko katika tamasha hii kila mwaka ambayo inakuja. Hivyo tujitahidi kushiriki kwenye matokeo tofauti yanayoendelea kwa siku hizi tatu ambayo leo ndio tunaadhimisha. Tujitahidi kuwafunza watoto wetu utamaduni kwenye michezo ya kiasili, kwenye ngoma za kiasili mbalimbali, vyakula vyetu vya kiasili pamoja na maadili yetu. Hii itatusaidia kukuza taifa lenye maadili mazuri. Nafikiri kwa tamasha hili, hii ndio nia njema kwa kufanya tamasha hili, ni kuencourage vijana, na kama hii umeona leo sarakasi na michekesho, msifanye nyinyi peke yenu, kwa jamii pia muwashirikishe vijana wengine wafanye shughuli kama hizi ili wawe wako busy wanajishughulisha. Kwa hivyo sio kama kila mwaka alafu mnamaliza, mwe mnajiendeleza, sawa? Na ya matokeo yote yanayotokea katika tamasha hili ni muhimu. Kwa kuwa muda umeenda na nina mengi ya kusema, naona bora tumalizie hapa ili tuendelee na shughuli yetu kwa sababu magharibi inaingia. Kwa hivyo asanteni sana, nashukuru na nimefurahi sana kuwepo hapa. Asanteni.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.